Naam, ni kwa mara nyingine tena leo tunakutana katika Kidani tukiendelea kumwangalia mwanamke na yale yote yanayomzunguka katika kila nyanja. Lakini kwa hasa siku ya leo tutazungumzia swala zima la urembo wa kucha. Unajua Mr. Kucha wanafanyaje pale ambapo wewe unamruhusu mkeo, dada yako, mama yako kwenda kujiremba kucha? Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, utajua mengi zaidi yaliyoko humo ndani na mitazamo ya watu mbalimbali kuhusiana na swala zima la urembo huu wa kucha. Jina langu ni Sauda Hussein.
Swala la urembo kwa wanawake ni kitu cha kawaida. Ni mara zote utaona wanawake wakitumia muda mwingi kujipendezesha, kila mmoja wao kwa kile anachokipenda. Inaweza ikawa ni kucha au nywele au mavazi. Katika kuhakikisha anakata kiu yake ya kile anachokipenda, mwanamke yuko radhi kutumia muda wake wote na hata pesa alionayo kuhakikisha anajipendezesha, na bila kujali atakayempa huduma hiyo ni mwanamke au mwanaume.
Mimi maybe kwa mikono iwe safi na miguu misafi, urembo wa nywele au makeups, na kama kupaka rangi tu naweza katumia half an hour mpaka 45 minutes. Lakini kama ni manicure mpaka pedicure 2 hours.
2 hours.
2 hours ama mpaka 3.
Usiniambie.
Yes.
Du. Kwa hiyo kwa hayo masaa matatu vitu vingine vyote vinakuwa vimesimama.
Yeah.
Namaanisha kazi za nyumbani, kazi kama ni za ofisini, yani mipilika pika zote mjini zimesimama.
Exactly. Yani kama unakuja kwenye kucha kufanya pedicure manicure, najua kabisa nina masaa yangu mawili matatu. Natulia kabisa.
Ni miaka sasa tangu urembo wa kucha kushika kasi hasa katika maeneo mengi ya mjini. Vijana wa kiume walibuni urembo huo na kuweka vibanda katika maeneo yenye mchanganyiko wa watu au hata kufanya kazi katika saluni za kike zenye hadhi, na wengine kuwatembelea kina mama hao mpaka majumbani kwao ili kutoa huduma za kusafisha, kubandika kucha na kuosha miguu au kufanya massage. Hii imeleta dhana pana katika jamii. Wanawake wengine wamekuwa wakitumia mwanya huo huo kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watoa huduma hawa, au hata vijana kutafuta wanawake kwa staili ya utoaji wa huduma hiyo. Kidani kinaamua kumtembelea mmoja wa vijana ambaye anatoa huduma za urembo wa kucha na miguu katika moja ya saluni zilizopo jijini Dar es Salaam kutaka kupata ukweli wa jambo hili.
Maadili ya kazi yangu yanaanzia na mimi mwenyewe, kuwaheshimu watu, kuheshimu wateja, kuheshimu kazi yako. Pia ikaenda kwenye kanuni ya kazi kwamba inabidi ufanye kazi kama inavyotakiwa kufanya, usiingilie vinginevyo.
Vinginevyo vipi?
Vinginevyo vingi, kwa sababu tunafanya kazi na watu wengi mbalimbali. Tunafanya kazi na wanawake, wanaume pia. Kwa hiyo inabidi uzingatie sana hizo kanuni zake.
Kati ya wanawake na wanaume wateja wako wengi ni kina nani? Maana siku hizi kina baba na wenyewe wameanza kutengeneza kucha.
Ya ndio, tunao wababa wanaotengeneza kucha, lakini wengi sana ni wakina mama.
Wakina mama.
Wengi wakina mama wanaokuja kutengeneza kucha sehemu yetu, lakini pia na wababa wapo.
Sasa Jose, nataka kujua kitu kimoja mimi.
Ndio.
Pale anapokuja mwanamke kutengeneza kucha, yani processes zinakuwaje?
Ndio.
Yani especially mimi nazungumzia kwenye maeneo ya miguu. Maeneo ya mikono sina shida nayo sana. Maeneo ya miguu.
Maeneo ya miguu tukiwa tunafanya tuseme kwa mfano pedicure. Unamsugua mguu, unafanya massage, unamaliza unapaka rangi. Ndio process inavyokwenda. Yeah.
Unafikiri kwa nini hiyo kazi mnaifanya sana wanaume na sio wanawake?
Yeah, wanaume inakuwa kwa sababu ni opposite sex, inakuwa so more interested kufanya. Kama unavyoona ni ukiwa tuseme unamhudumia mwanamke mwenzio, kuna ile kama wivu, ile na asili yetu kama sisi watu. Lakini ukiwa unamhudumia mwanamke at least unakuwa na ile hadi apendeze zaidi, aonekane kuwa mzuri zaidi.
Mbona vinyozi wananyoa wanaume na wanawanyoa wanaume wenzao?
Kinyozi tofauti na saluni za urembo wa makeups, urembo wa kucha, urembo wa nywele, vinakuwaga tofauti. Yeah. Kwa sababu wanaume wanaga sana passion ile ya vitu. Nikinyoa anatumia dakika moja kunyoa. Lakini wakina mama anakuwa na passion na kitu. Akisema anapenda kucha, anapenda kucha. Ikiwa anapenda miguu yake anataka ionekane tofauti. Ila atakirudi huku nyumbani baba apende zaidi hiyo miguu.
Si kila mwanaume hapendi mkewe asiende katika saluni hizo kupata huduma. Wengine huwaruhusu na wakati mwingine kuwapeleka wenyewe ili tu kuwapendezesha wake zao.
Kuna wale ambao wanaletaga waume zao wanawaleta saloni. Anaweza akakaa kamsubiri, ukampa huduma, kimaliza akaondoka na mke wake.
Kwa mfano wewe ni Mr. Kucha, kesho na kesho kutwa ukawa na familia, mkeo akataka kwenda kufanyiwa massage, kufanyiwa huo utaalamu unaofanya hapo, utamruhusu aende?
Yeah, nitamruhusu. Nikiwezekana naweza nikamsindikiza tukaenda wote.
Kwa nini umsindikize? Kwa nini usimwache akaenda mwenyewe?
Nikiwa nina muda, ni vyema mke wako kutembea naye. Ni vyema kutembea na mke wako sehemu nyingine. Kama mnavyoenda shopping, kama mnavyoenda wapi.
Sasa una
Lakini sio lazima kwamba akiwa anaenda kwenye kucha lazima na mimi niende. Hakuna. Muda ukiwepo naweza nikaenda naye.
Masawe anasemaje sasa? Yaani unamwagaje? Masawe, niko saluni sasa hivi masaa 3.
Mara nyingi bahati nzuri huwaga ananiletaga na yuko okay. Anapenda nionekane smart na msafi. Ha complain. Ha complain.
Complain. Sasa unawaambia nini wanaume ambao huwa wanawafikiria nyinyi vibaya kwamba mnatembea na wake zao au mnazidisha manjonjo mpaka mwanamke kila siku anataka kutengeneza kucha?
Nachoambia wasihofie kwamba wapeleke mali sahihi. Sawa. Kwa sababu huwezi kumkuta mtu chini ya mti anatengeneza kucha ukafikiri kuna respect atampa mke wako. Kwa sababu hata ukitaka kumsaka utamkuta chini ya mti. Lakini sisi tupo kwenye building ambayo, alafu tupo kwenye sehemu ambazo zinakuja watu wenye heshima zao. Sawa, sehemu ambazo zinajulikana. Kwamba hata any mistake ikitokea unaweza ukastaki mlango fulani nilienda. Kampuni fulani ilikuwa inanitengeneza kucha. Sawa. Ngoja niende kwa malalamiko yangu. Lakini mtu amemkuta barabarani chini ya mti, wasilaumu kweli.
Kwa kauli hiyo Jose, unataka kuniambia kwamba walioko chini ya miti, wale ambao wanakaa maeneo ya unajipanga hivyo, mgeni mteja anaenda, wenyewe ndo ni chanzo kikubwa cha maadili ya kazi zenu kuvunjika?
Yes, ni chanzo kikubwa. Wanatufanya tu hata kwenye mitaa hatuna heshima. Hata ukisikia tu mama mkwe wako akisema huyo mtengeneza kucha, unaweza ukanyimwa mkwe. Unaweza ukanyimwa mke, yani kwa sababu wanajua wale ni hao ni wauni fulani, ni watu ambao hawana maendeleo, kitu ambacho sio sahihi.
Wewe una mchumba?
Yeah, na mchumba.
Na mama mkwe anajua kama wewe ni Mr. Kucha na anaheshimu hiyo kazi kabisa?
Yeah, najua. Anaheshimu kwa sababu anaona maendeleo yapo. Asingeona maendeleo at least angekuwa na question mark. Tengeza kucha thing.
Sasa hebu niambie wifi anajisikiaje anavyohisi au anavyojua kwamba kazi yako wewe unakutana na wanawake wengi, labda wengine warembo kuliko yeye, vishawishi vinakuwa vingi. Wifi anachukuliaje hiyo hali?
Yoyote yule kama hajiamini, hata usiwe mtengeneza kucha au uwe mfanyabiashara wa kawaida, lazima atakuhofia. Lakini mtu anayejiamini kwamba huyo katika bilioni 6 za watu duniani kanichagua mimi, kuna jambo. Yeah, there's a reason why kanichagua mimi.
Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake wengine huwashawishi vijana hawa kwa namna mbalimbali, kitu ambacho hufanya jamii kuwachukulia wanawake wote au watoa huduma ndiyo tabia zao. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wenyewe hujirahisisha.
Yeah, nimeshawahi kutongoza, lakini tukizungumza pale uliposema kuvunja maadili yale, ni kwamba wengi wamevamia kazi ambayo hawaijui. Kwa kwamba wengi hawajapita shule, wametoka mitaani wakaja masaluni. Wakati vyuo vipo wanakufundisha namna gani utakao deal na consequences fulani. Namna gani utakavyoongea na mteja yule ambaye amekuonyesha kitendo cha kutongoza, au wewe utajizuia vipi hata kama umepata feeling na huyo mtu. Kwa hiyo hii ikaja ikaleta madhara makubwa kwamba ni jina hata la watengeneza kucha limekufa kwa ajili ya vitu kama hivyo. Wanaume wenyewe wanachukua wanasema, ah, mke wangu sitaki aende saluni au
Jose, kuna kitu umezungumza, wewe ushapata feeling? Maana unasema unaweza maadili yanafundisha either kwa upande wako yeye, wewe kupata feeling au yeye kupata feeling. Wewe ushapata feeling?
yeah. Feeling unaweza ukazipata na sio mara moja, kwa sababu sisi wanaume tuko hivyo, sio mara moja.
Unawezaje kujizuia na feeling unazozipata pale ambapo mteja anaonyesha kama kukushawishi?
Hiyo inawezekana kabisa, na unaweza ukaepuka pale na ukavuka vizuri kulingana na maadili ulionayo. Maadili ya kazi kama nilivyokuambia, Na kitu gani ulichojifunza? Huyo ambaye alikufundisha hii kazi alikufundishaje? Ulijifunza wapi? Kitu gani ambacho unacho kwenye idea ambayo umuonyeshe mteja? Vinaendana hivyo, unaweza ukavuka vizuri tu bila hata kupata shida yoyote.
Kabla ya yote Jose, hii kazi umeisomea wewe?
Yeah, nimeisomea kabisa.
Wapi na wapi na wapi?
Nimesomea Uganda pale, kuna chuo kinaitwa Tina University of Beauty. Kuna South Africa pale inaitwa Hair Game College, yuko Centurion. Nimesomea hapa Tanzania pia, kuna chuo pale maeneo ya Mbezi inaitwa Golden Touch. Yeah.
Sasa hao ambao tunawaona mtaani wanapita kutengeneza kucha kwenye majumba ya watu, unadhani wao ndo wanaharibu ile career yenu au ile kazi yenu kwamba wanafanya vitu kama hivyo ambao havitakiwi kwenye jamii?
Yeah, ni 100% kulingana kwa sababu wanachofanya they are professionals. Wanafanya kazi ambayo hawajaijua. Wanafanya kitu ambacho hawakijui. Sawa, kwa sababu kulingana na nchi nyingine wanavyofanya hizi kazi ni kwamba inabidi uwe na professionalism.
Kelele.
Inakuwa kama unavyoona mtu anaoendesha gari, inabidi uwe na permit kabisa. Ukishakuwa na permit ndio unaruhusiwa at least kwenda door to door kuhudumia watu kuhusu mambo ya pedicure na urembo fulani.
Kwa hiyo kuna leseni maalum ambayo mnapewa kwamba utafanya kazi, wewe unatakiwa kufanya kazi hiyo unayoifanya.
Yeah, wa nail technician wote dunia nzima au ni nail professionals wote, inabidi uwe na sehemu maalum, sehemu tulivu, watu ambao wanakukuta. Ukiamua kwamba nitafanya door to door service, inabidi utangaze na upewe muda maalum. Huwezi kwenda muda saa 6 nyumbani kwa mtu usiku unaenda kuhudumia pedicure na manicure.
Saa 6 usiku. Kwani kuna wanaotengeneza saa 6 usiku?
Yeah, kwenye masaluni tunaweza tukafanya hadi muda wa saa 6, 5, yes. Mtu anaweza akahudumia kulingana na kazi zake. Kuna mtu anafanya kazi siku 7 kwa siku, hana muda wa kwenda saluni, lakini inabidi awe smart. So inamfanya ile Jumamosi apate muda, Jumapili apate muda, anaweza akaja jioni. Tuseme Jumapili jioni kuanzia saa 1, 2, 3 mpaka 4.
Aya, sasa nataka kujua hiyo ni kwa upande wako wewe kwamba unaweza ukajizuia. Yule mama sasa nilikuuliza mara ya kwanza kama ulishawahi kutongozwa, ukaniambia ndio. Uliwezaje sasa kujilinda na yule mteja aliyekutongoza?
Kwa sababu nimefuata maadili ya kazi, pia nimefuata kwamba mimi ni professional, kitu gani nifanye. Kutongoza mtu anaweza akakuonyesha vitendo vile, ukajua kwamba huyu amekeuka saizi maadili ya kuwa mteja, anataka awe kitu fulani.
Alikufanyia vitu gani yule aliyekutongoza? Alifanyia vitendo gani vilivyokufanya wewe uhisi kwamba yeye amekutongoza?
Cha kwanza anaweza akapitiliza kwamba nguo aliyovaa. Actually unajua nguo huyu fulani anayovaa sio, lakini kuna mwingine anakaa kwenye meza yako akapandisha nguo. Kuna mwingine anaweza akakaa akaanza, umemshika mkono akaanza kupandisha mkono wake. Kwa hiyo imebadilika, wewe ndo mteja, wewe ndo Mr.
Yaani anapandisha mkono wako hivi juu.
Kucha.
Ah, yani yeye ndo anakuwa anakupandisha hivi mkono juu.
Aha. Kwa hiyo unaona kwamba imepita kiwango kile inabidi yeye kuwa mteja. Lakini kwa sababu uko kwenye line ya mstari wa kufanya ile kazi, unamfanya anaweza akaondoka bila kumtukana yeye, na anaweza akawa mteja wa kila siku. Na siku nyingine anaweza akakuletea mteja mwingine, ikaenda hivyo. Lakini kwa sababu inabidi ujue namna gani ya kumzuia bila kumtusi, bila kumuonyesha dharau na vinginevyo. Kwa hiyo hivyo tunajifunza kabisa tukiwa tunapitia kwenye vyuo vya urembo ambao tunapata profession ya cosmetology. Hii inakuja na unafundishwa namna gani unaweza artist kuepuka vitu kama hivi.
Ni profession yako, kuna nguo maalum ambayo inatakiwa umvalishe mtu ili asiweze kupandisha ile nguo juu, ama anakuja na nguo anayojisikia yeye kuvaa?
Kila mteja anakuja na nguo yake yoyote ile anayohitaji kuvaa. Lakini kuna yule anaweza akafika hapa kwa maadili yake anaona amevaa nguo fupi, akwambia nipe taulo nijistiri, ukampa taulo akajiwekea vizuri. Ndio maadili ya wateja wazuri. Lakini yule ambaye hajali kitu gani utaona ufanyaje, anaweza akakaa kama alivyo, haijalishi nguo fupi au ndefu, kwake inaweza ikawa sio issue, lakini issue inakuja kwako, utamuhandle vipi?
Lakini Yesu alisema kwamba Kuna wengine wanakuja anamtega kwa vitendo, kwa mfano amevaa nguo fupi na nini. Ni aina gani ya nguo unachagua pale unapokuja kwa Mr. Kucha?
Mimi navaa yoyote, it depends. Na mara nyingi unapokuja kwa Mr. Kucha, kama unafanya pedicure, lazima uvae something ambayo ataweza kutengeneza miguu. Kigauni, sketi. Huwezi kuvaa suruali, utamsumbua, mnaanza kuvua, kusukumizana yani nini. Kwa hiyo you need to wear nguo ambazo ukifika inakuwa rahisi kwa yeye kutengeneza. Kwa upande wangu mimi waga navaa yoyote tu. Yani niko free, fupi kwa sababu
Ukija na kifupi unamwomba towel ama?
Yes. Nikija na kifupi naomba tayari ili kumfanya yeye awe comfortable na mimi niwe comfortable. Asisogee zaidi, tusivuke mipaka.
Baadhi ya ma Mr. Kucha wengine naona hiki kitu kunakuwa hakuna meza hii uliyoweka hapa. Sasa hapo uko na mteja unamtengeneza vidole vya mikono, unamtengeneza mikono. Ni vipi unamtengeneza miguu sasa? Anapandisha hiyo miguu hapo au kuna utaalamu mwingine unafanya?
Kwa vile mteja inabidi awe comfortable, tunatumia hizi zinaitwa manicure tables. Zinauzwa kwenye maduka yote ya urembo, nafikiri nchini zipo. Sasa hapo kwa mteja anapitisha mguu kwa chini, mguu wako unaushikia hapa. Pia na wewe inakuzuia kuona miguu yake, kwa sababu asili ya mwanamke at least kivutio, yeye yote ni kivutio, hata uso wake hata chochote kile. Kwa miguu yako unaiona at least sio kutoka kuanzia kwenye goti kurudi huku. Kuanzia kwenye goti kupanda juu huwezi kuona. Kwa hiyo at least na wewe inakulinda kidogo usipate vishawishi vingi.
Sasa ukiwa unamtengeneza miguu, maadili yanakuruhusu kuishia kwenye magoti au unaweza ukapanda juu ya magoti?
Siku nyingine kwa sababu ile ni masaji, kuna full body massage, kuna vinginevyo. Mteja anaulizwa kabisa. Sawa, anaulizwa kabisa. Kuna mwingine anaweza kukwambia nifanyie usivuke chini ya goti. Sawa. Mwingine anakuambia pandisha at least kwenye goti kidogo. Sio mbaya au sio kwamba umekuwa umekeuka maadili kwa sababu umemuuliza kabisa. Akishasema kwamba nifanyie usivuke maeneo fulani, respect, usivuke maeneo fulani, usiweke mbwembwe. Usivuke yale maeneo. Atabaki na heshima yako.
Sasa kama ni inapanda mpaka juu alafu yani mazingira yanaonyesha kwamba kulitakiwa kuwa kuna sehemu fulani hivi kama kipazia umeficha ili wateja wengine wasione, inakuwaje? Au unakuwa unahisi, unafanya kwa kuhisi kwa sababu meza imekukinga?
Meza imenikinga, lakini mtu najua. Na meza haina kukinga kabisa kwamba urefu wa mkono wako hauwezi kumgusa kule.
Kwa nini uliamua kuja hapa na sio kwenda kusubiria nyumbani wale wanaopita maeneo ya nyumbani?
Kwa upande wangu kama mimi, yani ukitoa wedding, siku niliyotengenezwa wakati wa harusi yangu, Jose ameni-inspire yani nitengeneze hivi baada ya kuona jinsi anavyowatengenezea watu. Wanatoka wanakuwa smart. Yani I never used to do the pedicure and manicure. Even though napenda kucha zangu kuwa safi. Lakini nilivyoona jinsi anavyowatengeneza, it takes his time, yani anakusafisha mpaka unasema yani una appreciate. Kwa hiyo siku moja nikasema ngoja nijaribu. Ever since ndio hivyo, yani nimekuwa permanent customer.
Kwa upande wako wewe sasa, wale wanawake ambao wanawatongoza hawa ma Mr. Kucha au ma Mr. Kucha wenyewe wanawatongoza wanawake, unalizungumziaje?
Sio nzuri kwa mwanamke au kwa msichana yoyote. You have to respect yourself and you have to respect hii ni kazi yake. Kumshawishi in anyhow sio kitu kizuri. Kumtega in anyhow sio kitu kizuri. Unajaribia yeye, unamharibia na yeye. So a little respect kwenye kazi ya mtu inapendeza. Na kwa wale wa Mr. Kucha wanaofanya the opposite, wanatongoza wadada au wamama, pia na wenyewe wanabidi wajiheshimu. Hii ni kazi kama any other kazi. Siwezi nikawa mimi niko benki labda ni tailor, unakuja pale na kuhudumia, instead of kuhudumia naanza kutongoza. It's disrespectful. Ujiheshimu wewe na uheshimu kazi yako. Kwa hiyo at least wazingatie maadili ya kazi zao na wastick kwenye kazi zao. Kama una mpango wa kutongozana na nini kupendana, you do it after the job. You don't do that kwenye sehemu ya kazi.
Baadhi ya wanaume wengine huamini kwamba it's not necessary mwanamke awe na kucha ndefu. Wanaamini kwanza ni inatunza uchafu.
Exactly.
Wewe unalizungumziaje?
Ya, kwa upande wangu ina kuwa msafi wa kucha actually. Inategemeana na wewe mwenyewe na usafi wako. You can have short lakini still ukawa bado mchafu. Zikawa short lakini chafu zinaonekana, na ukawa nazo long zinakuwa safi. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa sababu ninapenda usafi apart from kujiweka hivi smart.
Ye wa complain na mimi si complain kwa sababu I make sure kwamba nakuwa smart. Yani kucha zangu ziko safi all the time. Na sipendagi kuweka marefu, naweka standard. In a way kwamba hainisumbui.
Okay, sasa kwa yule ambaye labda anaweka ndefu sana, kuna majukumu mengine anamwangalia, kuosha vyombo, sijui kudeki, sijui nini na nini. Ukikutana na huyo mwanamke ghafla, kwa mfano hizi zilizoko hapa sasa hivi zimewekwa.
Yeah.
Kuna mwingine anaweka kwa saizi hiyo hazipunguzi kabisa. Unamtafsirije mdada wa hivyo?
Either hashughuliki na shughuli za nyumbani au maybe yani kwa sababu you can, huwezi kuwa na kucha ndefu hivyo ukafanya chochote. It's very hard. You can't even collect anything. Ni shida. Kwa hiyo mimi perception yani kwanza ni either mchafu, mvivu au he doesn't, he or she, I mean she actually hafanyi shughuli zozote za ndani. Ya masaa yote labda yuko hizo kucha zake maybe ndio somehow ni ina play kazi yake, ni kazi yake yuko hivyo. Kwa sababu huwezi kuwa na hizo na ukafanya shughuli ya nyumbani inakuwa very hard. Yeah.
Kwa nini kazi ile ya kujisugua isianzie nyumbani mpaka ukaja kwa Mr. Kucha?
Ya pedicure akikufanyia yeye kidogo anakuwa na vifaa. Yani nyumbani huwezi kuwa na vifaa vyote unajua. And it's hard kukaa ukakaa unajisugua mwenyewe, you know, you won't do it in a professional way. Ndio maana wako. Unaona eh? Kama ukitaka kuwa smart zaidi, you come na ndio unampa na yeye ajira yake. Unatengenezwa vizuri ni. Kujisugua mwenyewe unaweza kujisugua. Tunajisugua hadi kwenye majiwe nyumbani. Lakini you won't be that smart kama akija akikufanyia yeye, ni kazi yake.
Ili tasnia hii ya urembo iwe na sifa nzuri, hasa upambaji wa kucha kwa wanawake na kuwafanyia masaji za miguu na mikono, nini kinatakiwa kufanyika?
Kumbadilisha kila mtu anavyofikiria ni ngumu. Lakini endapo tutajibadilisha wenyewe tukajiheshimu, wale wanaofanya hivyo vitu wakavipunguza, italeta tu respect. Wakaviacha actually. Maana huwezi kusema kabisa mtu aache, kwa sababu mwingine ni kama ndio huka yake, yani anayo. Hawezi kustop, hawezi kusema watu wote waache wizi. You know, mwingine yani bila kuiba asikira. Kwa hiyo yani tukiviacha kwa asilimia 90 hata na 9 itaongeza heshima. Kwamba mtu ataona tu kucha amependeza nini, alitengenezwa, basi ni urembo kama any other urembo. Yeah.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu basi umepata kuyasikia yale yanayoendelea katika utengenezaji wa kucha, mamista kucha pamoja na wateja, hasa wanawake. Kwa wale wanawake ambao mna tabia hizo basi za kuwashawishi vijana wetu waweze kupotea kwenye mstari, kuwatengenezea feelings ambazo hazitakiwi, tujitahidi kuacha. Haipendezi katika jamii. Wewe kama mwanamke ni kujipotezea heshima na kuwapa wanawake wengine kabisa picha mbaya ambayo haipendezi katika jamii, na kuondoa uaminifu kwa waume zetu, kwa baba zetu, kwa kaka zetu, kuonekana kwamba ni watu wa tofauti kabisa katika jamii. Shukrani za dhati kwa wale wote waliokamilisha kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Jina langu ni Sauda Hussein.